Yaliyopita kwenye The Game of Love.
Nataka kujua unatoka chumbani kwa shemeji yako kufanya nini?
Kazi niliyokupa umefanya vizuri sana.
Chiko, kwani umefanya hivi?
Kama isingelikuwa wewe ndugu yangu, saa hizi pengine usingekuwa mbele ya upeo macho yangu.
Unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka niage.
Hili ni trailer.
Umetokwa machozi mwenzako, sili sili silali muda wote
Siku nyingine jifunze kutafuta vyako. Acha shobo, pambana na huyo mwanaume wako ajue unapata wapi gari. Sawa sawa, usiwe na tamaa na vitu ambavyo huvijui. Haikuhusu hii gari. Kwa hiyo kama mwanaume wako anakupenda, mwambie akutafutie ya kwako au chuma naye upya, sio hivi ambavyo mimi nilipambana navyo. Sawa? Dawa ya kiburi mwenzie jeuri. Mimi ndio kiboko yako. Mother house. Huendi kokote na hii gari. Haya, wewe funga geti.
Muhimu kuwa nafahamu kuwa umejua kila kitu kunihusu, lakini mimi nakuahidi nitakutatulia tatizo lako ambalo limekuwa likikusumbua. Naamini mwanamke yule atakukubalia na atakuelewa kuanzia sasa.
sili sili silali muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya
Ukitaka kufeli kwenye maisha haya, undugu uweke kwenye biashara, utafeli kwa kila mtu. Kila mtu utafeli. Hivi unaletaje undugu kwenye biashara? Eh? Ona utoto ambao ulioleta. Ni utoto ambao hauna mfano hata kidogo yani. Kwa nini unaenda kutuharibia mipango yetu? Kwa nini yani unaiharibu mipango? Ona sasa mlinzi amefahamu everything. Hivi wakati mimi nakupigia simu, unashindwaje kupokea simu zangu? Kama starehe zako fanya kwa muda ambao unahitajika, lakini sio muda wa kazi. Wewe umekuwa nani? Ukitaka kuendana na mimi kwenye swala la biashara, achana kabisa na swala la undugu, kwa sababu Mpayu ni mshikaji wangu wa karibu na business zote mimi naye tunafanya. Milo silihitaji, tutaua mradi wa kila kitu tulichokifanya. Ona sasa madhara yake ni nini? Unaenda kumpa mtu faida kubwa sana. Kila tunachokifanya tayari ameshakijua. Sura zetu tutaziweka wapi? Tutakimbizana humo. Serikali ikijua tunachokifanya tutakimbizana. Mimi sitoweza kukaa nyumbani kwangu, na thubutu kabisa sitoweza kukaa. Tusileteane mambo ya kitoto kwenye biashara kubwa. Acha kabisa hayo mambo. Ukiwa na starehe zako eka pembeni, tufanye kazi, maisha mengine yaendelee. Wewe unadhani hayo magari bata unayokula ingekuwa haiko hizi vitu, wewe ungekuwa unapatia wapi starehe za kufanya? Mpayu, mimi sitaki kuzungumza sana, ila nimechukia sana. Tuwe tunaelewana basi kwenye haya masuala ya biashara. Tuwe tuna userious kabisa ambao tunauleta. Anyway, Ndio ishatokea, yani hakuna mtu wa kumlaumu ila wewe unatakiwa ulaumiwe zaidi. Mimi nina wazo kuhusu huyu mlinzi huyu, na wazo hili mimi nahisi tukilifanya haya mambo mengine hatuweza kuvuja hata siku moja. Na mawazo haya mawili. Jambo la kwanza, yule afukuzwe hapa au tumuue kabisa.
Hakikisha ndani ya masaa 24 unatutafuta. Nifungulie geti.
Mimi nadhani kupitia udhaifu ambao yeye yuko nao, kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kuitunza siri hii. Kwa hiyo njia sahihi kwa sasa nafikiri ni kuangalia ni namna gani tunaweza tukatumia udhaifu wake kuhakikisha anaweza kuendelea kuitunza siri hii. Na kwa bahati nzuri tayari mimi nilishapata majibu juu ya hilo. Kwa muda wote kutokea sasa nitakwambia nini cha kufanya. Lakini Mkango, ndio maana nilikwambia hii biashara, kumbuka leo unafanya na mimi ndugu yako. Naweza nikachukulia vitu kama hivi urahisi kama ambao nimeuchukulia kwa sasa. Lakini next time utakuja kufanya kazi na watu wengine, I swear to God, mtu hata kuangalia usoni. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana ndugu yangu juu ya hili. Tafuta namna ya kurekebisha tabia yako. Nafikiri utakuwa ushanielewa katika hilo.
Sawa, mimi niseme tu kwamba nimekosea, lakini next time nitajitahidi ku maintain mitungi pamoja na kazi. Sitaweza tena kufanya makosa. Nitakuwa makini sana, niwaahidi tu hicho kitu.
Sawa. Lakini kitu kimoja ambacho unatakiwa wewe kufahamu, haya mambo ya starehe haya, unamwona huyu Tracy, kuna uwezekano mkubwa sana wewe humwezi kwa starehe ambazo yeye anazifanya. Lakini huyu ni mtu ambaye anajaribu kuangalia muda wa kazi na muda wa starehe. Kwa hiyo nazidi kusisitiza juu ya hilo. Nafikiri ameelewa huyu bwana. Tuanze tulipoishia.
Sawa basi, kama tuko sawa, mimi nafikiri tupige cheers.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majozi, mwenzako sili sili silali,
Pole sana
natokwa machozi
kwa changamoto wanazokupa hao wake zako, lakini ukiachana na changamoto za wake zako, kuna changamoto nimekusaidia kuitatua.
siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.
Kwa hiyo huyu ndio mwanamke ambaye anamsumbua Fabian.
Asu, umefanya kazi nzuri sana. That's why I love you so much. Asante sana.
Na inaonekana Fabian anampenda sana huyu mwanamke. Nimefanya haya yote kwa sababu sipendi kukuona ukiwa na stress.
Ila kuna jambo nataka kufahamu. Huyo mwanamke, ye unapafahamu nyumbani kwake? Yes, Trace. Yeah, details zote nimekutumia kwenye WhatsApp. Hakikisha unampata huyo binti kwa gharama yoyote ile.
Piga teke. Nataka twende kwenu nyumbani kwa baba na mama tukatoe mahari. Elena nakupenda swatani, ndo wote duniani na kesho peponi. Oh. Helena we, Helena wo, Helena usije kunipiga teke. Helena we, Helena wo, Helena usije kuyaleta mafefe. Mapenzi lake tamu yakinipa na enjoy. Ni kwake kipofu yani kabisa sioni. Mapenzi lake tamu yakinipa na enjoy. Ni kwake kipofu yani kabisa sioni. Oh, oh, oh.
Wapi tajiri Mupayo?
Kuna muda nililia kinoma, haya mapenzi niko yana maana. Zarakangana lela yo mwana bolingo botandeko embuka ile se.
Salimia Feti Mandonga.
Nilipenda nikatendwa maumivu, moyo kakata gariri.
Hii ni mwanzo tu kwenye jambo la safari yetu. Alafu kingine tunafanya yote kwa ajili ya kwake yeye ili tumsaidie aondokane na ile hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Unajua hakuna kitu ambacho kinachoumiza kama mapenzi yani. Kuna jambo hapa ngoja nikukumbushe, nilikuwa nimesahau. Mpayo ameniambia kama utakuwa tayari kuanzia hata leo, unaweza ukaja nyumbani kwake kuja kuanzisha maisha pale, ili mpango wetu uingie kwenye line kabisa, tusifeli hata kwa 1%. Na labda kuhusu hapa nyumbani, anyway, yani ondoa mashaka, unaweza ukawaambia wazazi wako kwamba umepata kazi nzuri ambayo per day wanalipa vizuri pia na mwisho wa mwezi pia yani. Kwenye hilo usiwe kabisa na hofu. Na kingine, tunakutegemea kwa asilimia kubwa sana, na hatutaki utuangushe, kwa sababu mpaka tumekupata wewe tunamaanisha kwamba wewe unaweza kutusaidia sisi na hakuna mtu mwingine.
Habari Vina.
Nzuri. Nzuri.
Wewe hivi wakati mgeni anagonga kule geti muda wote, huyo Fabian yuko wapi?
Mi mwenyewe sijajua. Nimeenda kufungua baada ya kuona geti inagongwa kwa muda mrefu.
Hujui? Naona kabisa siku hizi wewe na huyo Fabian ni jinsi gani mnavyotaka kunipanda kichwani. Sasa naomba unisikilize. Hata kama sio mimi niliyowaajiri humu ndani, hamna muda mrefu mtatoka.
Sawa madam, nimekuelewa.
Hem, tupishe. Samahani Vina.
Hauna shida.
Unajua hawa bwana bila kuwapa motisha changamoto kidogo, wanapenda sana kunikera. Kwa lazima kidogo niwe na washtua.
Ah, shwari. Habari za hapa?
Nzuri mama, niambie.
Vipi bosi yupo ndani? Basi naomba tukaongelee pale.
Kwa nini siwe ndani?
Sitaki kuonana naye.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, nimewaelewa. Kwa sababu kama ndo mwanzo wenyewe ndo huu, basi haina shida. Nitampa moyo wangu wote na nitampenda, kwa sababu kama unavyoona kwetu hali ni ngumu. Alafu pia na kingine, Fabian alikuwa ni mtu tu wa kuongea, mtu ni mwenye maneno mengi kuliko vitendo. Lakini kama ndo mambo yenyewe ndo haya, mimi ni nani nisimpende? Nitampenda kwa moyo wote na nitamjali kivyovyote. Na swala la kuondokana hapa kwetu, nitaenda nitaongea na wazazi wangu, na imani hamna mtu atakayenipinga, hamna mtu atakayenikatazia, kwa sababu nitamweleza kama ulivyonieleza wewe kwamba nimepata kazi ya kukaa huko huko na mshahara wake ni mzuri. Hivyo basi hamna shida, usijali.
Okay, mi niseme tu nikutakie siku njema kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya na shughuli nyingine. Kwa hiyo good day.
Kwake kipofu, yani kabisa sioni. Oh,
Wapi tajiri Mupayo.
Sonia rafiki yangu, nina matatizo makubwa sana. Tena sana. Unajua, baada ya changamoto nyingi kwenye ndoa yangu, nilitafuta mwanaume pembeni. Kiukweli yule kaka amenichezea mchezo mchafu sana. Nilipoanzisha naye mahusiano, nilikuwa nina furaha sana. Nilisahau mambo yote ya nyuma, nikawa niko naye. Na huwezi amini, juzi kati wakati niko naye Roji, amerekodi kila kitu.
machozi mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza
Rekodi kila kitu tulichokuwa tunafanya. Kila tulichokuwa tunakifanya amerekodi. Amekuja mwanamke nyumbani kwangu na hizo video. Amenipa masaa 24 nimtafute. Tofauti na hapo atampelekea zile video mume wangu.
Pole sana kipenzi changu. Huo ni mtihani tena mkubwa sana Vina. Kwa ninachokiona mimi hapo, huyo ni mwanaume anashirikiana kabisa na huyo mdada, na ninachokiona wanataka pesa. Sasa basi Vina, fanya juu chini ujue tatizo ni nini, na kama ukihitaji msaada wa fedha nitakupatia.
Nitafanya hivyo Sonia. Nitamtafuta. Nikimpata atakachoniambia basi nitakutafuta ili tukae tuyajadili.
Usijali mama wangu. Pole.
siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Nani? Na kwa nini mgeni anakuja pasipo mimi kupata taarifa?
We kama nani unaongea maneno kama haya?
Unasemaje wewe?
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza